Asante. Makofi jamani kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante sana. Sasa tufungulie hapo. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari Magaya limewekwa na Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024. Makofi jamani. Asante sana.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kukagua shule, na wiki hizi mbili nimemwomba Mungu niwe zaidi ya bangi. Kama bangi huwa ni kali, wiki hizi mbili itakuwa tofauti kidogo. Na kwa wale ambao mtaingia kwenye 18 mtanisamehe bure. Lakini kwanza niwapongeze sana kwa wilaya kwa kazi hii inayoonekana hapa. Hebu mpigieni makofi sana hata huyu mkandarasi. Jambo silipendi kwenye maisha yangu ni kuwa na viongozi wasanii. Utundu utundu wa viongozi kuwa na usanii hata kwenye mambo ya msingi. Hebu imagine uko na mgonjwa Muhimbili, alafu daktari analeta usanii wa namna kumfanyia mgonjwa wako operation. Nini kitatokea? Jamani, nini kitatokea? Sasa leo tuko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, yupo meya, yupo mkurugenzi, yupo mbunge, wapo mainjinia. Halafu leo ije ionekane miradi yetu yote haiendi sawa. Je, tutakuwa tumemtendea vizuri Mheshimiwa Rais? Wengi tumezoea kusema tumsaidie Mheshimiwa Rais, lakini ukweli ni kwamba kati ya Mheshimiwa Rais na sisi, anayepaswa kusaidiwa ni sisi na sio rais. Sisi ndio tunaweza tukasomesha watoto kwa sababu tunalipwa mishahara. Kazi yetu kubwa ni kwenda kusimamia miradi. Hapa nilikuwa naangalia kwa macho tu kwa haraka haraka, nimeona ratio pia iliyotumika hapa ni ratio ya 25, ambayo angeenda mpaka kwenye 30 ilikuwa ni ratio ya juu kabisa katika ubora wake, lakini ubora huu pia ni mzuri, na nadhani labda specifications pengine ndivyo zilivyo. Ukiangalia nguzo hizi zimebeba nondo za milimita 20. Maanake ni kwamba mzigo wa ghorofa lolote unaanza unatua kwenye jamvi pale, kama ni pale juu, unakuja kwenye makolamu hayo, kwenye mabimu, ndio unakuja chini kuja kwenye settlement ya jengo. Kwa hapa mko kuna janja janja fulani nilikuwa nimeshajua vizuri sana kwa muda mrefu. Nilikuwa najaribisha hata marine board zilizofunga nguzo hizo, engineer, hizi ni za milimita 12. Ni kweli uongo? Angeanza kunidanganya muda huu kama ni milimita 18, muda huu ningesema mradi wako ni wa ovyo. Lakini hizi ni 12. Sasa sitarajii anapokuja kubeba mzigo juu, nadhani pale utatumia 18. Si ndio bwana? Jamani, mnaelewa ndugu zangu? Lakini kwa ujumla jengo inaonekana kabisa kwamba linakwenda vizuri. Na hii inanifanya niwe na confidence ya kusema yafuatayo. La kwanza, kwamba wakandarasi wa namna hii wanapokamilisha kazi kwa haraka wapewe kazi tena.